God bless you.
Mungu awabariki.
You may be seated.
Mnaweza keti.
The Bible commands us to come into the house of God with thanksgiving,
Biblia inatuamuru tuje katika nyumba ya Mungu kwa shukrani,
to enter his courts with praise,
tuingie katika malango yako kwa sifa,
to declare that he is a good God
kukiri ya kwamba ni Mungu mwema,
because his mercies endure forever.
kwa sababu rehema zake ni za milele.
That is true in my life.
Hiyo kwa kweli ni kwa maisha yangu.
Everything good in my life has come to me from the hand of God.
Mambo yote mazuri katika maisha yangu imetoka mkononi mwake Mungu.
There is nothing I can hold God to account for.
Hakuna kitu ambacho ninaweza ambia Mungu aweze kuhesabika kwayo.
I cannot question
Siwezi muuliza maswali
because every good and perfect thing
kwa sababu kila kitu na cha gharama ama kikuu katika maisha yangu
in my life has come to me from the hand of God.
imetoka mkononi mwa Mungu.
Not because I am good,
Sio kwamba ni mzuri,
not because I am better than any,
si kwamba ni mzuri zaidi ya mwingine,
but it is simply the grace and the mercy of God.
lakini tu ni kwa rehema na neema zake Mungu,
And because He is a good God.
na kwa sababu yeye ni Mungu mwema.
His mercies are from everlasting to everlasting.
Rehema zake ni za milele hata milele.
His goodness endures forever.
Wema wake unadumu milele.
His eyes, His face is always upon those who do good.
Macho yake na uso wake unaelekea wale wanaotenda mazuri.
The eyes of the Lord, the Bible says, they run to and fro across the earth,
Macho ya Bwana, Biblia yasema, inasema inazunguka ikitizama ulimwengu,
seeing those who do good,
ikitizama wale wanaotenda mazuri ili aweze kuwabariki.
that He may bless them. Amen.
Amen.
So today I'm thankful to God
Kwa leo nina shukrani kwake Mungu
for everything in my life.
kwa jambo lote katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
The country, or let me say some people are going through mourning.
Wacha niseme nchi ama niseme watu kunao wanaoomboleza.
Amen. I was saddened by some of the things I heard this week.
Nilihuzunika kwa mambo kadhaa niliyosikia hii juma.
Kenya, okay, we have a show of unity, but we're actually pretty divided.
Tulikuwa na ile mambo ya kuonekana tu pamoja, lakini ikaweza kudhihirika kwamba tumetengana.
And it takes an event like this for when you just listen to the way people talk
Na inachukua muda kama huu ukisikiza jinsi watu wanavyonena,
to understand that just beneath the surface there's a lot of even hate, if you can call it that.
unaweza kujua hata huku chini unaweza ona kuna chuki, tunaweza ita hivyo.
And may God help us as Christians who we say we know God, we say we love God.
Mungu atusaidie kama Wakristo ambao tunasema tunamjua Mungu na tunampenda Mungu.
Some of the things I heard my fellow Christians saying,
Mambo kadhaa, baadhi ya mambo niliyosikia Wakristo wenzangu wakiyasema,
maybe I have the wrong friends. Maybe I shouldn't judge all of us. Maybe my friends are different from your friends.
pengine ninao marafiki wabaya, sitahukumu wote, pengine marafiki wako ni tofauti na wangu.
Maybe I need to get some new friends.
Pengine ninapaswa nikuwe na marafiki wapya.
But the things I heard Christians, people I know close to me, saying,
Lakini baadhi ya mambo niliyosikia Wakristo wakisema, watu ambao ni wa karibu nami,
may God help us.
Mungu atusaidie.
Us who say we know God and we love God,
Kwetu sisi tunasema tunamjua Mungu na tunampenda Mungu,
to first be able to love our brother,
na kwanza inatupaswa tuweze kupenda, upende ndugu yako,
who the Bible says, my brother who I can see.
kwa sababu Biblia inasema ndugu yako yule ambaye unayeona.
How can I talk about loving God who I don't see
Inauliza, unawezaje kusema kuhusu kupenda Mungu ambaye humuoni,
when my brother who I do see?
na yule ndugu ambaye unamuona?
And Jesus said, Jesus was asked, who is my brother?
Na Yesu akaulizwa, ndugu yangu ni nani?
And he was speaking to the Jews.
Na alikuwa akiongezea Wayahudi,
And he told them the parable of the Good Samaritan.
na akapea mfano wa yule Msamaria mwema.
And if you understand The context of the Jews and the Samaritans,
Na ukiweza kuelewa ile somo katika kwa Wayahudi na huyo Msamaria mwema,
how the Jews and the Samaritans didn't even interact.
jinsi Wayahudi na Wasamaria hawangeweza kufanya biashara ama kuwa na uhusiano wowote.
They didn't associate with one another.
Hawangeweza kuwa na uhusiano wowote mmoja kwa.
And that was Jesus' message to the Jews, that the Samaritans are your brothers.
Na ujumbe kwa Yesu ya kwamba akiwaambia Wasamaria ni ndugu zenu.
May God help us who say we love God
Mungu atusaidie sisi ambao tunasema tunampenda Mungu,
to let our lives show it.
tuache maisha yetu yaonyeshane ama yadhihirishe.
Amen. I want to finish on this topic that I started maybe a couple of months ago.
Ningependa kumalizia hii somo ambayo nilianzia juma kadhaa zimepita.
We had been looking at the life of Samson. We had looked at the life of Samuel.
Tumekuwa tukiangalia maisha ya Samsoni na maisha ya Samueli,
And I want to finish it by the will of God, by the grace of God, if it's the plan of God.
na ningependa kuimalizia kwa mapenzi ya Mungu na kwa uwezo wa Mungu, ikiwa ni mpango wake Mungu.
Let's look at the book of Samuel.
Tuangalie kitabu cha Samueli.
Some of this we've gone over, so I won't give a lot of scripture. We won't read all the scriptures.
Mengine yale tumeweza kupitia, tutasoma masomo yote.
It's good or it's important to understand the context of the birth of Samuel.
Ni vizuri na kuelewa ile jambo lililokuwa katika kuzaliwa kwake Samueli.
Right before Samuel is the book of Ruth.
Kitabu ya Samueli iko nyuma ya kitabu ya Ruth.
Ruth comes before Samuel.
Ruth iko kabla ya Samueli.
But right before Ruth is the book of Judges.
Lakini kabla ya kitabu cha Ruth kuna Waamuzi.
And it's good if you take some time to read Judges 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Na ni vizuri uchukue muda wako usome Waamuzi 16, 17, 19, 18, 20 hadi 21.
Because the things that happened in Judges 17 to 21
Kwa sababu mambo ambayo yalifanyika katika Waamuzi 17 hadi 21
are terrible, terrible things.
ni mambo ya ajabu.
It's even hard to know how to preach or teach on some of these things.
Hata ni ngumu kujua jinsi ya kufunza mambo haya.
When you read these chapters,
Ukisoma hizi sura
you will understand that the nation of Israel was in a low place spiritually, morally, politically.
unaweza ona ya kwamba Waisraeli walikuwa wameharibika ama kuwa wameharibika ama kuoza kiroho.
There was great spiritual, political, moral decay in Israel.
Kulikuwa na hali ya kisiasa ama hali ya kuzorota ama kuoza kwa kiroho.
It was probably the lowest this nation had ever been
Ilikuwa ni hali ambayo walikuwa chini sana, hiyo nchi haijawahi fika
in terms of their morals,
kulingana na matendo yao,
in terms of their spiritual, their walk with God,
kulingana na hali yao ya kiroho ama kutembea kwao na Mungu,
and even politically.
na hata pia katika kisiasa.
And it's in this context that Samuel is born.
Na ni katika huu muktadha ambapo Samueli anazaliwa.
It's in this context of great spiritual decline
Ni katika hii muktadha ambao kulikuwa kumekataliwa mambo ya kiroho,
that this child Samuel is born.
kwamba huyu mwana Samueli anazaliwa.
And we talked about how Hannah took a vow.
Na tukaweza kunena jinsi vile Hana alivyochukua nadhiri.
Hannah, who had been barren,
Hana ambaye alikuwa tasa
she vowed a vow.
akaweza kuweka nadhiri na akasema, Mungu Sikiza ombi langu,
And she said, God, hear my prayer. If you answer my prayer,
na utakapojibu ombi langu,
I will give Samuel back to you all the days of his life.
nitamtoa Samueli kwako siku zote za maisha yake.
Amen.
Amen.
And God, who is faithful,
Na Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu akasikia ombi lake
heard her prayer and gave her the son Samuel.
na akaweza kumpa mwana Samueli.
And Hannah was faithful to her vow.
Na Hana akawa mwaminifu kwa nadhiri yake
And she returned Samuel to the Lord.
na akaweza kumrejesha Samueli kwa Mungu.
And we said, or we learned from the Word of God,
Na tulisema ama tulijifunza kutoka kwa neno lake Mungu
that if you have a need,
kwamba ukiwa na hitaji,
try and package it, try and align that need
ujaribu na uweze kuiweka hiyo hitaji lako
with the need of God.
na hitaji lake Mungu,
Because God has needs.
kwa sababu Mungu ako na mahitaji.
God has needs.
Mungu ana mahitaji,
And if you want your need answered,
na kama unataka hitaji lako lijibiwe,
align it with God's needs.
iweke sawasawa na mahitaji yake Mungu,
Because God's need at this time
kwa sababu mahitaji yake Mungu kwa muda kama huu
was for a prophet, a judge,
ilikuwa ni kwa nabii ama mwamuzi
who would come and restore Israel.
ambaye angekuja na aweze kurejesha Israeli.
God had a need
Mungu alikuwa na hitaji
of a spiritual leader
ya kiongozi wa kiroho
who would restore
ambaye angeweza kurejesha taifa la Israeli
the nation of Israel to the covenant relationship.
katika agano wa uhusiano.
God had a need.
Mungu alikuwa na hitaji, hangeweza kutenda mwenyewe.
He couldn't do it himself. He needed a man who would stand and who would be attentive to the voice of God
Alihitaji mwanadamu ambaye atasimama na ambaye atamakinika kwa maneno yake Mungu
and who would be obedient
na ambaye atakuwa mtiifu
to every word that God said,
kwa neno lote ambalo Mungu anasema,
to go and restore God's people to himself.
ili aende arejeshe watu wa Mungu kwake.
That was God's need.
Hiyo ndio ilikuwa hitaji yake Mungu.
Amen.
Amen.
God had a need.
Mungu alikuwa na hitaji na Hana alikuwa na hitaji.
Hannah had a need. And so when Hannah prayed and said, God,
Na ndiposa wakati Hana aliomba akasema, Bwana,
when you give me this son,
utakaponipa huyu mwana
I will give him back to you
nitaweza kumrejesha kwako
all the days of his life.
siku zote za maisha yake.
He will be for you to do with as you please.
Atakuwa kwako wewe, utende yale atakayokupendeza.
She aligned her need
Aliweza kuweka hitaji lake sawasawa na hitaji lake Mungu.
with God's need. Amen. If you have a need,
Ukiwa unahitaji,
align it with the need of God.
iweke sawasawa na hitaji lake Mungu.
And God's needs are simple.
Na mahitaji yake Mungu ni rahisi tu.
God's needs are simple.
Hitaji lake Mungu ni rahisi tu.
God came to seek and save that which was lost.
Mungu alikuja kutafuta na kuweza kuokoa kilichopotea.
His need is for the kingdom of God to advance.
Hitaji lake ni ufalme wake uweze kuendelea.
His need is for people to grow in their relationship with him.
Hitaji lake ni aweze kuona watu wake wakiweza kuongezea uhusiano wake na yeye.
His need is for the word of God to go forward, to reach more people.
Hitaji lake ni kuona neno lake likienda mbele na lifikie wengi.
His need is for us who know the word of God to grow, to go deeper in our knowledge of him, in our relationship with him.
Hitaji lake ni sisi tuweze kufahamu na kujua neno lake ili tuweze kukua na kuongezeka zaidi, kumuelewa na kumfahamu yeye.
So if you have a need and you can align it with the needs of the kingdom,
Ukiwa unahitaji na unaweza iweka sawasawa na hitaji la kifalme,
then God must
kwa hivyo Mungu ni lazima, na Mungu lazima
and God will answer that need.
ataweza kujibu hilo hitaji.
Amen.
Amen.
Because God does things, everything God does is for the advancement of the kingdom of God.
Kwa sababu mambo yote Mungu Anatenda ni kwa kuendeleza ufalme wake, kurejesha,
Restoring, reaching souls,
kufikia mioyo,
seeking and saving the lost.
kutafuta na kuweza kuokoa waliopotea.
Amen.
Amen.
And this is not the only example of somebody who aligned their need with God's need and got their prayer answered.
Na huu sio mfano tu wa mtu ambaye aliweka hitaji lake sawasawa na hitaji la Mungu na akaweza kujibiwa.
Amen. Let's fast forward. So Hannah has her miracle. She has Samuel.
Unaweza ona ya kwamba Hana alipokea muujiza na akaweza kupata mwana Samueli
And she fulfilled her vow.
na akaweza kutimiza nadhiri yake.
She returned him to the Lord.
Akaweza kumrejesha ama kumtoa kwa Bwana.
Samuel did not grow up at home.
Samueli hakuweza kulelewa nyumbani.
He went and he lived in the temple from the time he was a young boy.
Alienda na akaishi katika hekalu kuanzia akiwa tu kijana mdogo.
And scholars estimate that he was between 8 and 12 years old
Na wengi wanasema alikuwa karibu miaka 8 mpaka 12.
when we see the call of God upon Samuel's life.
Tunapoona mwito wa Bwana katika maisha ya Samueli.
In 1 Samuel chapter 3,
Katika Samueli wa kwanza sura ya 3
we are familiar with this passage.
tuna ufahamu na hadithi hii.
Eli and Samuel. Eli is the chief priest, or the priest and the prophet.
Eli ni kuhani mkuu
And they're asleep in the temple.
na
They're asleep.
wamelala huko hekaluni,
And the call of God comes upon Samuel's life.
na mwito wa Bwana unakuja juu ya maisha ya Samueli.
And Samuel hears the voice of God calling him, and he runs to Eli.
Na Samueli anasikia sauti ya Bwana ikimuita na anakimbia kwake Eli.
And God calls again, Samuel, Samuel.
Na Bwana anaita tena, Samueli, Samueli.
And Samuel runs to Eli.
Na Samueli anakimbia kwake Eli.
And he says, yes, here I am. What do you want?
Na anasema, ndio niko hapa, unataka nini?
And Eli tells him, I didn't call you.
Na Eli anamwambia, sijakuita wewe.
And this happens 2 times.
Na hii ilifanyika mara mbili.
And the word of God says in 1 Samuel chapter 3, verse 7.
Na neno la Mungu linasema Samueli wa kwanza 3
Verse 7.
mstari wa 7.
Now Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
And the Lord called Samuel again the third time. And he arose to Eli and said, Here I am, for thou didst call me. And Eli perceived that the Lord had called the child.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Therefore Eli said unto Samuel, Go, lie down, and it shall be, if he call thee, that thou shalt say, Speak, Lord, for thy servant heareth. So Samuel went and lay down in his place.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, utakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Verse 10, And the Lord came and stood and called as at other times, Samuel, Samuel. Then Samuel answered, Speak, for thy servant heareth.
Bwana akaenda mstari wa 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
This third time, the other two times the Bible just says that God called.
Mara mbili ya kwanza ambapo Biblia inasema mara mbili ambapo Bwana aliita,
But this third time it says that the Lord actually came and stood.
lakini hii Biblia inasema ya kwamba Bwana alikuja akasimama
And he called as at other times.
na akaita kama mara ile ingine.
And when Samuel, after receiving instructions from Eli,
Na baada ya Samueli kupata mwelekezo kutoka kwa Eli,
he said, "Speak, Lord, for your servant heareth."
akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
And from this, there are several lessons that we can learn.
Na kutoka hii kuna somo kadhaa tunaweza jifunza.
If you are a parent of a young child,
Kama wewe ni mzazi uko na mtoto mchanga,
if you're a Sunday school teacher,
kama wewe ni mwalimu wa shule ya Jumapili,
you need to be alert
unafaa uwe makini kwa mwito wake Bwana
for the call of God upon a young child's life.
juu ya mtoto, juu ya maisha ya huyo mtoto,
Because the same God who called Samuel
kwa sababu Mungu yule yule ambaye alimuita Samueli
is still calling today.
pia hata sasa anaita.
The same God who called that young boy
Yule Mungu ambaye aliita yule kijana mchanga,
is still seeking young boys and young girls
hata sasa anatafuta vijana wadogo na wasichana wadogo
who will fulfill his plan,
ambayo watatimiza mpango wake,
who will carry his word
ambayo watabeba neno lake
in a time of spiritual and moral decay.
katika hali ya maadili na kuoza kwa kiroho,
Just as Samuel was called in a time of great spiritual decay,
kama jinsi vile Samueli aliitwa katika kuoza kwa kiroho,
in a time of moral decay in Israel,
katika maadili ambayo alikuwa yameoza huko kwa wana wa Israeli,
just as God called a young boy,
jinsi vile Mungu alivyomuita huyo kijana mdogo, huyo Mungu bado anatafuta vijana wadogo, wasichana wadogo, na bado anaita,
that same God is still seeking young boys, young girls, and he's still calling because he still implants
kwa sababu bado ako na mipango.
his call upon the lives of young boys and young girls.
Mwito wake juu ya maisha ya vijana wadogo na wasichana wadogo.
So parents, Sunday school teachers,
Kwa hivyo wazazi, walimu wa shule ya Jumapili, muwe makini, muwe waangalifu, kwa sababu mwito wa Bwana
be alert, be on the watch for the call of God upon a young child's life,
juu ya huyo mtoto mdogo, na uweze kuelekeza,
and guide them. Explain to them what it is,
uweze kuelezea ni nini,
because we can look at children and believe that we know more than them,
kwa sababu tunaweza tizama watoto tuone kama tuna ufahamu kuwazidi,
and that God cannot use them. They are just young.
na tuone kwamba Mungu hawezi kuwatumia kwa sababu wao ni wachanga tu.
But God chose a young boy
Lakini Mungu alichagua kijana mdogo
between 8 and 12 years old.
kati ya miaka 8 na 12.
Amen. Listen to what God told this boy.
Sikiza yale Bwana aliyomwambia huyu mtoto, huyu kijana.
I don't want to keep saying he's between 8 and 12 years old, so let's just say he was 10 years old.
Sitaki kushinda nikisema alikuwa miaka 8 hadi 12, wacha tuseme alikuwa miaka 10.
Let's just give him an age. Let's say he was around 10 years old.
Wacha tumpe miaka tuseme alikuwa hapo karibu miaka 10.
Verse 11.
Mstari wa 11.
And the Lord said to Samuel, "Behold, I will do a thing in Israel at which both the ears of everyone that hears it shall tingle." Amen.
Mstari wa 11, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
God says not just one ear, both ears.
Sio Mungu hajasema tu moja, amesema yote,
Both ears.
masikio yote.
God is speaking to a 10-year-old child.
Mungu ananena na mtoto wa miaka 10
And he lays upon him a burden or a word from the Lord.
na anaweka juu yake mzigo ama neno lake Bwana,
And he says, Samuel, this thing that I'm going to do,
na anamwambia Samueli, yale mambo nitakayoyatenda,
that everyone who hears it,
ya kwamba yeyote atakayeyasikia
their ears are going to tingle.
masikio yao yataweza kuwasha.
And he goes ahead to give Samuel this message,
Na anaendelea kumpa Samueli huu ujumbe,
which is a message against Eli and the house of Eli.
na huu ni ujumbe kinyume cha Eli na nyumba yake Eli.
In short, Samuel is told by God
Kwa ufupi, Samueli anaambiwa na Mungu
that the house of Eli is going to be cut off,
ya kwamba nyumba ya Eli inaenda kukatwa
and that there is no sacrifice that Eli or his family can give.
na hakuna dhabihu ambayo Eli ama jamii yake wanaweza toa
And God swears by himself.
ili Mungu aweze kubadilisha ama kuweza atulie.
And God swears by himself that there is no sacrifice that can be given that will save the house of Eli.
Na Mungu akaweza
God says that there is no sacrifice that the house of Eli can give
akasema hakuna dhabihu ambayo nyumba ya Eli wanaweza toa
to save them.
ili iweze kuwaokoa.
Amen. Eli is the priest.
Eli ni kuhani.
He has judged the nation of Israel for almost 40 years.
Alikuwa ameamua nchi ya wana wa Israeli zaidi ya miaka 40.
He is the spiritual authority.
Alikuwa yeye ni kichwa cha kiroho.
He is the head,
Yeye alikuwa ni kichwa,
the political head,
kichwa cha kisiasa
the spiritual head.
ama kichwa cha kiroho.
Samuel is a boy of 10 years old,
Samueli ni mwana wa miaka 10 tu,
under the care of Eli.
chini ya kuchungwa na Eli.
And God gives this 10-year-old boy
Na Mungu anapea huyu mtoto, huyu mwana wa miaka 10
this burden.
mzigo huu.
And the first thing he tells him is, everyone who hears this, their ears are going to tingle.
Na jambo la kwanza analomwambia ni ya kwamba yeyote ambaye atasikia haya masikio yao yataweza kuwawasha.
And then he tells him, go back to bed.
Na anamwambia rejea kitandani.
Amen. Verse 15 says, Samuel was afraid to show Eli the vision.
Mstari wa 15 inasema Samueli alikuwa anaogopa kumwambia yale maono Eli.
Verse 16, then Eli called Samuel and said, Samuel, my son. And he answered, Here am I.
16, basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu, naye akajibu, mimi hapa.
And he said, What is the thing that the Lord has said unto thee? I pray thee, hide it not from me. God do so to thee, and more also, if thou hide anything from me of all the things that he said unto thee.
17, akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Na kusihi usinifiche. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe.
18 says, And Samuel told him every whit and hid nothing from him.
18, basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote, naye akasema ndiye Bwana. Naye na afanye aliyoona kuwa ni jema.
Samuel told him everything.
Samueli alisema jambo lote.
He delivered the message completely.
Aliweza kupeana ule ujumbe ukiwa umekamilika.
The message of Doom and destruction
ujumbe ambao ni wa kuangamiza
of Eli and his house.
kwa Eli pamoja na jamii yake.
This 10-year-old boy
Huyu kijana wa miaka 10
delivered it completely
aliweza kutoa ule ujumbe ukiwa mkamilifu
and didn't hide anything,
na hakuficha jambo lolote,
and give credit to Eli,
na akaweza kutoa kwa Eli.
because Eli said, what did Eli say? It is the Lord. Let him do what seemeth him good.
Eli alisema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni njema.
Amen. Put yourself in Samuel's shoes.
Jiweke kwa viatu ya Samueli,
Put yourself in Eli's shoes.
na pia ujiweke kwa viatu ya Eli.
Amen. How or why God did this?
Ni kwa nini ama ni kwa njia gani Mungu alitenda haya?
That's God's will. That's God's plan.
Hayo ni mapenzi ya Mungu, huo ni mpango wa Mungu.
But there's some lessons we can learn.
Lakini kuna somo tunaweza jifunza.
And I've already said that parents and Sunday school teachers,
Na nilisema wazazi na walimu wa shule ya Jumapili,
be alert for the call of God upon a young child's life.
muwe makini na muwe waangalifu kwa mwito wa Bwana juu ya maisha ya watoto.
When there was great spiritual and moral decay in the land of Israel,
Kulipokuwa na kuoza kwa maadili na kiroho Israeli,
God chose this young boy,
Mungu alimchagua huyu kijana mchanga na Mungu akamuita
and God called him in the middle of the night,
katikati ya usiku
laid upon him a heavy word,
na akaweka juu yake neno ambalo ni nzito,
and waited to see if Samuel would fulfill it.
na akangoja kuona kama Samueli ataweza kutimiza.
Amen. And I believe because Samuel was faithful.
Na ninaamini kwa sababu Samueli alikuwa mwaminifu.
Look at verse 19.
Tizama mstari wa 19.
And Samuel grew, and the Lord was with him, and did not let none of his words fall to the ground.
Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
I believe the reason God did not let any of Samuel's words fall to the ground
Naamini sababu ambalo Bwana hakuacha neno hata lolote la Samueli lianguke chini
is because Samuel did not let any of God's words fall to the ground.
ni kwa sababu Samueli hakuliacha neno hata lolote la Bwana lianguke chini.
When Samuel was given a weighty message,
Wakati Samueli alipewa ujumbe mgumu mzito,
he didn't let any of God's words fall to the ground.
hakuacha neno lolote la Bwana lianguke chini.
He delivered the message completely.
Aliweza kutoa ule ujumbe ukiwa mkamilifu.
He didn't cut corners.
Hakuweza kukata,
He didn't sugarcoat.
hakuweza kuirembesha.
He delivered the word of God word for word.
Aliweza kutoa ujumbe wa Bwana neno kwa neno.
He heard and he delivered every word of God.
Alisikia na akaweza kutoa neno la Bwana,
And I believe God returned the favor,
na ninaamini ya kwamba Mungu aliweza kurejesha hicho kibali,
because Samuel did not let any word of God fall to the ground.
kwa sababu Samueli hakuliacha neno lolote la Bwana lianguke chini.
As a young boy,
Akiwa kijana mdogo, kuanzia akiwa tu kijana, pia Mungu,
starting from his youth, God also said, I will not let any of Samuel's words fall to the ground.
sitaacha neno lolote la Samueli lianguke chini.
And so every word that Samuel spoke,
Na kwa hivyo neno lolote ambalo Samueli alinena,
every prophecy that Samuel prophesied,
unabii wowote ambao Samueli aliweza kutoa,
God upheld it
Mungu aliweza kuichukulia
and made sure it came to pass.
na akaweza kuhakikisha ya kwamba imeweza kutimia.
Amen.
This young boy,
Huyu kijana
not even a Gen Z.
hata si Gen Z.
I'm learning about these generations now.
Ninajifunza kuhusu hizi vizazi sasa.
Where are the Gen Zs? Let me see the Gen Zs.
Gen Z mko wapi?
Where are the Gen Alphas?
Gen Alphas.
Do we have any Gen Alphas?
Je, tuko na Generation Alpha?
There's actually, no, this is a Gen Beta. All right? Gen Alphas are from 2013, born 2013 to 2024.
Gen Alpha wako from 20 mwaka 2013 mpaka 2024.
Those are the so-called Gen Alphas.
Hawa ndio kizazi cha Alpha.
God chose a Gen Alpha of the time.
Mungu aliweza kuchagua kizazi cha Alpha cha hiyo wakati.
Amen.
Amen.
He chose a Gen Alpha.
Aliweza kuchagua hiyo kizazi cha Alpha,
Gave him a word.
akampa neno
Waited to see if he will fulfill it.
na akangoja aone kama ataweza kutimiza.
Amen. In all the news going on this week,
Katika ile habari yote imekuwa ikipita juma hili,
because I just came back from Madagascar,
kwa sababu nilitoka tu Madagascar
and I have people I'm communicating with.
na nikasikia watu ambao tulikuwa tukizungumza nao.
I don't know how many of you have seen in the news what happened in Madagascar.
Sijui ni wangapi wameona kwa habari ni nini kilichofanyika huko Madagascar.
The youth took to the streets.
Vijana waliingia njiani, barabarani,
They were protesting.
walikuwa wanaandamana.
No water,
Hakuna maji, hakuna umeme, hakuna kazi.
no electricity, no jobs. In a few days,
Kwa siku chache
the president of the country has stepped down.
huyo rais wa hiyo nchi akaweza kujiuzuru.
A few days later,
Siku chache baadaye
the president of the country has fled the country.
huyo rais ambaye alikuwa rais alikuwa ametoka kwa hiyo nchi.
A few weeks ago,
Juma kadhaa zimepita,
the same thing happened in Nepal.
jambo lile lile lilifanyika huko Nepal.
The youth took to the streets.
Vijana waliingia barabarani,
The president stepped down.
rais akaweza kujiuzuru.
This is a trend that's going on all over the world.
Hili ni jambo linaloendelea ulimwengu mzima.
When I researched,
Nilipofanya utafiti
I saw that there are 10 ongoing youth or Gen Z protests.
niliona kwamba kuna maandamano kama 10 inayoendelea ya vijana ama ya generation, kizazi cha Gen Z,
And there are 8 that have ended.
na kuna 8 ambayo yameweza kukamilika.
Okay, there are 10 ongoing.
Kuna 10 yanayoendelea
There are 8 that have ended.
na 8 yameweza kutimilika.
You can Google it. You can Google Gen Z protests.
Unaweza angalia kwa Google Gen Z, hiyo maandamano ya Gen Z,
And you can see the Wikipedia article.
na utaweza kuiona kwa Wikipedia.
And the common theme
Na jambo ambalo ni la usawa
in these 18 different countries
kwa hizi taifa 18
is this generation.
ni kwamba kizazi hiki wanasema
They say, we are not afraid to speak out. To speak out.
hatuogopi kuongea,
We are not afraid to demand
hatuogopi kuitisha ama kudai
what we feel is our right.
tunayoona ni haki yetu.
They say,
Wanasema
we are ready to die
tu tayari kufa
for what we perceive to be our right.
kwa ile ambayo tunaona ni haki yetu.
Amen. We're not afraid to die
Hatuogopi kufa
We are ready to speak out
Tu tayari kuongea
against authority.
kinyume cha mamlaka,
We are ready to disobey
tu tayari kutotii
whatever is the established routine.
ambalo ni ama ni hali ya kuendelesha ambayo imewekwa,
And we are ready to the point of death
na tu tayari hadi mpaka kufa
to speak out,
kuongea
to protest,
na kuweza kuandamana
to demand what we feel is ours.
na kudai tunachohisi ni chetu.
Amen. Now, I can preach this many ways.
Naweza hubiri hii kwa njia tofauti.
I can say that that is a spirit of lawlessness.
Ninaweza sema hiyo ni roho ya kukosa kutii ama kukosa
Kuti, yeah.
kutii.
And that that spirit will define the spiritual condition for the man of lawlessness to come into the world.
Na hiyo roho itaweza kufanya ile roho ya ambaye hatii kuweza kushika ama kupenya katika ulimwengu.
If you read in Revelations, it talks about the man of lawlessness.
Ukisoma katika Ufunuo utaona kuhusu yule ambaye hatii.
It's speaking about the Antichrist.
Inaongea kuhusu mpinga Kristo.
It calls him the man of lawlessness.
Inamuita Mungu mtu ambaye hatii.
And so the last days will be defined by this spirit of lawlessness.
Na siku za mwisho zitaweza kuonyeshwa kwa hii mambo ya kutotii.
There will be a lack of submission and obedience to authority.
Kutakosa kunyenyekea na kutii mamlaka.
And it will set the spiritual and political conditions for the man of lawlessness to come in.
Na itaweza kuweka hali ya kiroho ya kufanya yule ambaye hatii aweze kuingia.
Amen?
Amen.
But I can also preach it
Lakini pia bado naweza ihubiri
and say that what the Gen Zs are saying
na niseme jinsi vile kizazi cha Gen Z wanasema
has some truth in it.
iko na ukweli ndani yake.
They say,
Wanasema
you older generations,
nyinyi kizazi cha kale
you are afraid to speak out against authority.
mnaogopa kuongea kinyume kuhusu mamlaka.
And that's very, very true.
Na hiyo ni kweli.
Anyone older than the Gen Z
Mtu ambaye ni mzee kupita Gen Z
knows you don't speak out against your parents.
anajua ya kwamba huwezi nena kinyume na wazazi wako,
You don't speak out against authority.
hauwezi nena kinyume na mamlaka.
That's how we were raised.
Hivyo ndivyo jinsi vile tulivyolelewa.
Even if your elders, your authority, your parents are wrong,
Hata kama wakubwa wako ama mamlaka ama wazazi wako wako na mabaya,
you may think it,
unaweza kuiwaza,
but you don't speak it.
lakini hutaweza kuizungumza.
Or if you speak it, you speak it among yourselves.
Na unapoinena, mnainena nyinyi tu wenyewe.
You complain among yourselves.
Mnaweza kunung'unika nyinyi tu wenyewe,
But you never ever speak out against authority.
lakini hutajaribu ama hutaweza kuongea kinyume na mamlaka.
You never speak out against your elders.
Hutaweza kuongea kinyume na wazee.
Most people who are older than Gen Zs know this. That's how we were raised.
Watu wengi ambao wamezidi kizazi cha Gen Z wanajua hivyo kwa sababu ndio jinsi vile tulivyolelewa.
And that's right.
Na hiyo ni kweli.
That's how it should be.
Na hivyo ndivyo inapaswa kuwa.
But we have this example of Samuel.
Lakini tuko na mfano huu wa Samueli.
Amen. We have this in the Word of God,
Tumepata hii kutoka neno lake Mungu,
where this boy
ambapo huyu kijana
was called by God.
aliitwa na Bwana
He was given a very weighty message
na akapewa ujumbe ambao ulikuwa na uzito mwingi
To go and to deliver.
Na aende kuipeleka.
He didn't have a lot of time to consult.
Hakuwa na wakati mwingi wa kuweza kuulizia.
When the morning came,
Wakati asubuhi ilifika,
he had to deliver it.
alikuwa sasa aweze kuipeleka ama kuitoa.
And the Bible says he delivered it completely. He said everything.
Na Biblia inasema aliweza kuisema yote ikiwa imekamilika.
And again, give credit to Eli.
Na akaweza pia kuiweka kwa Eli.
Eli was 90 years old.
Eli alikuwa na miaka 90.
He had judged Israel for almost 40 years.
Alikuwa ametoa uamuzi kwa wana wa Israeli kwa karibu miaka 40.
Imagine the respect, the authority he had.
Tafakari ile heshima na ile mamlaka aliyokuwa nayo.
And here is this 10-year-old boy
Na sasa hapa kuna huyu kijana wa miaka 10
standing before him.
ambaye anasimama mbele yake.
Amen. Eli recognized it was from the Lord.
Eli akaweza kutambua imetoka kwa Bwana,
And his words were simply, "It is the Lord.
na maneno yake iliyokuwa tu ni kwa urahisi imetoka kwa Bwana.
Let him do what he thinks is good."
Afanye analoona likiwa linafaa.
Amen. Lots of messages there.
Kuna ujumbe mwingi pale.
Amen. Let's look at another incident in the life of Samuel.
Wacha tuone jambo lingine katika maisha ya Samueli.
I'm going to go fast. Please write down these scriptures.
Nitaenda kwa haraka, andika maandiko haya.
In 1 Samuel chapter 7,
Samueli wa kwanza sura ya 7
verse 1 to 14.
mstari wa kwanza hadi 14.
I'll summarize because of time.
Nitaweza kuifupisha kwa sababu ya muda.
Samuel is now a grown man.
Sasa Samueli amekuwa ni mtu mkubwa, amekomaa,
But the descent, the spiritual and moral descent of Israel is continuing.
lakini ile hali ya kuzorota ama ya kuharibika kwa kiroho kwa Waisraeli inaendelea.
And the Ark of God, which symbolized the covenant relationship of God with his people,
Na sanduku la agano lililokuwa likidhihirisha agano la Mungu na watu wake
had been captured by the Philistines.
lilikuwa limetekwa na Wafilisti.
So this Ark of God, which was very symbolic of God's closeness and God's special relationship with Israel,
Hii sanduku la agano ambayo ilikuwa ni ishara ya uhusiano wa Mungu na wana wa Israeli
had been captured by the Philistines.
imeweza kuchukuliwa na Wafilisti.
And this is the context of 1 Samuel chapter 7.
Na hii ni jambo kutoka Samueli sura ya 7.
The children of Israel want to go back and capture the ark.
Wana wa Israeli wanataka kwenda na weze kukomboa sanduku la agano.
And in verse 3, 1 Samuel 7:3,
Samueli wa kwanza 7 mstari wa 3.
In 1 Samuel chapter 7, verse 3,
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3.
the Bible says, Samuel spake unto all the house of Israel, saying, If you do return unto the Lord with all your hearts,
Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akisema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote,
then put away the strange gods and Ashtaroth from among you,
basi iondoleeni mbali miungu migeni nayo Mashorethi yote kati mwenu.
and prepare your hearts unto the Lord and serve him only.
Mkatengenezee Bwana mioyo yenu mkamtumikie.
And he will deliver you out of the hands of the Philistines.
naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Verse 4, then the children of Israel did put away Baalim and Ashtaroth and served the Lord only.
4, ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi wakamtumikia Bwana peke yake.
And because of time, just please read at home the continuation up until verse 14.
Na kwa sababu ya muda utaweza kusoma kwa muda wako uendeleze mpaka mstari wa 14.
But what had happened is that the Philistines had been able to capture the Ark of God.
Lililokuwa limetendeka ni kwamba Wafilisti walikuwa wameweza kuchukua sanduku la agano la Mungu,
And the Israelites wanted to come back to God.
na wana wa Israeli walikuwa wanataka kumrejea Bwana,
Or let me say they wanted to go recapture the ark.
na niseme walikuwa wanataka kwenda kukomboa sanduku la agano.
But Samuel showed them or told them
Lakini Samueli akawaambia na kuwaeleza
that the more important thing
ya kwamba lililo la haja sana
is for you to repent
ni kwenu nyinyi kutubu
and to put away the strange gods
na muondoe miungu migeni
and prepare your hearts.
na muandae mioyo yenu,
Then God will deliver you from the hand of the Philistines.
na kwa hiyo Mungu ataweza kuwaokoa na wana wa Wafilisti kutoka kwa.
And so Samuel saw the danger in their unrepented lives.
Na Samueli akaweza kuona hatari ya kutotubu katika maisha yao.
Samuel saw that the restoration that Israel needed
Na Samueli akaweza kuona ule urejesho Israeli walihitaji
to where they would reclaim that close relationship with God
ili waweze kudai uhusiano wa karibu na Mungu.
had to start with them preparing their hearts.
Ilikuwa inaanzia na kuandaa mioyo yao kwanza.
It wasn't about going to war and capturing the ark.
Haikuwa ni kwenda kwa vita na kuweza kukomboa sanduku la agano.
It wasn't about military men going and fighting to reclaim the ark.
Haikuwa kwamba ni jeshi ili waende wapigane wakakomboe sanduku la agano.
But it was about them restoring their hearts first.
Ilikuwa ni kwao kwanza waweze kurejesha mioyo yao kwanza.
It was about them repenting and turning back to God.
Ilikuwa kwanza ni kutubu na kumrejea Bwana.
It was about them putting away the strange gods.
Ilikuwa ni kwao kuweka kando miungu migeni.
And that when they did that, when they returned to God, when they repented, when they put away the strange gods,
Na ilikuja kuwa wakati walitubu wakaweza kuweka nje miungu migeni na wakarejea Bwana,
then the rest would come automatically.
na yale mengine yakaweza kujileta yenyewe.
Because chapter 7 goes on to say that Samuel offered a burnt offering.
Kwa sababu mstari wa 7 inaendelea kusema Samueli alitoa dhabihu ya kuteketezwa
After the children of Israel had put away the strange gods,
baada ya wana wa Israeli kutupa na kutupilia mbali miungu migeni,
after the children of Israel repented,
baada ya wana wa Israeli kutubu.
it says Samuel took a lamb and offered it for a burnt offering.
Na inasema ya kwamba Samueli alichukua mwanakondoo na akamtoa kama dhabihu ya kuteketezwa.
Verse 10.
Mstari wa 10.
And as Samuel was offering up the burnt offering,
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
the Philistines drew near to battle against Israel.
Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
But the Lord thundered with a great thunder on that day upon the Philistines
Walakini Bwana akapiga gurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile,
and discomfited them.
akawafadhaisha,
And they were smitten before Israel.
nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
So when the children of Israel repented,
Wakati wana wa Israeli walitubu,
when the children of Israel returned back to God,
wakati wana wa Israeli walimrejea Bwana,
and when Samuel began to sacrifice,
na Samueli akaanza kutoa dhabihu,
and sacrifice always makes God to draw near.
na hiyo dhabihu huwa inafanya Mungu aweze kukaribia.
As Samuel was sacrificing,
Samueli alipokuwa akitoa dhabihu sadaka
after the children of Israel had repented,
baada ya wana wa Israeli kutubu,
the Bible says God,
Biblia inasema Bwana
with a great thunder,
kwa ngurumo kuu
discomfited the Philistines, or made them or won against the Philistines.
aliwafadhaisha Wafilisti.
Amen. It goes on to say
Inaendelea kusema
in verse 13,
mstari wa 13,
so the Philistines were subdued, and they came no more into the coast of Israel. And the hand of the Lord was against the Philistines all the days of Samuel.
13, hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
Amen. The Philistines, the enemies of Israel,
Wafilisti ambao ni maadui wa Israeli walishindwa,
were subdued. And the hand of the Lord, and they didn't come any more into the coast of Israel.
na kwa mkono wa Bwana hawakuweza kukaribia tena Waisraeli.
And the hand of the Lord was against the Philistines all the days of Samuel.
Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
That this man
Huyu mtu
who received his calling as a boy,
ambaye aliweza kupokea mwito wake akiwa tu kijana,
because of his integrity,
kwa sababu ya maadili yake,
because of him upholding the word of God,
kwake yeye kuweza kushika neno la Bwana,
because of his approach to the things of God,
kwake yeye kuweza kuangazia mambo ya Bwana,
where what defined his life was, speak, Lord, for your servant listens.
iliyoeleza maisha yake ni ya kwamba nena, ee Bwana, mtumishi wako anasikiliza.
This prophet Samuel
Huyu nabii Samueli
became a godly covering.
alikuja ni ulinzi ama kuweza kulindwa kwa uungu.
He was a shield
Alikuwa ni ngao
for Israel.
kwa Israeli,
And because of him,
na kwa sababu yake mkono wa Bwana
the hand of God fought against the Philistines
ukaweza kupigana na Wafilisti
all the days of the life of Samuel.
siku zote za maisha yake Samueli.
Amen. The nation of Israel
Taifa la Israeli
received protection.
wakaweza kupokea ama kupata ulinzi,
They received deliverance.
wakaweza kupokea ukombozi,
They received safety.
wakaweza kupokea usalama,
They received peace
wakaweza kupokea amani
because of this man, this man of God,
kwa sababu ya huyu mtu wa mtumishi wa Mungu
and his godly leadership.
na kwa utawala wake wa kiungu.
Amen. All the days of his life,
Siku zote za maisha yake
Samuel was a covering,
Samueli alikuwa ni ulinzi
and the hand of God was against the Philistines.
na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti.
Amen. Godly leadership
Utawala wa kiungu
is a covering in your life.
ni ulinzi juu ya maisha yako.
Godly leadership
Utawala wa kiungu utakulinda,
will protect you. It will protect you spiritually.
utakulinda kiroho,
It will protect you financially.
itakulinda kifedha,
It will protect you physically.
itakulinda kwa kiasili.
And each and every one of us are leaders in one way or another.
Na kila mmoja wetu ni kiongozi kwa njia moja ama ingine.
You may have children.
Unaweza kuwa uko na watoto,
You may have people at work under you.
unaweza kuwa uko na watu katika kazini wako chini yako,
You may be head of a department.
unaweza kuwa ukiongoza idara fulani.
Your godly leadership
Utawala wako wa kiungu
will be a protection
utakuwa ni ulinzi
to those who you are leading.
kwa wale ambao unaongoza.
Your Hearing the voice of God
Kwako wewe kusikia sauti ya Bwana
and your obeying the voice of God
na utiifu wa sauti ya Bwana
will be a protection
itakuwa ni ulinzi
to the people under you.
kwa watu ambao wako chini yako,
And your godly leadership
na uongozi, utawala wako wa kiungu
will be a protection.
utakuwa ni ulinzi,
And God will be for you.
na Mungu atakuwa kwako,
And God will be for the people you're leading
na Mungu atakuwa pamoja na watu ambao unaongoza
because of your godly leadership.
kwa sababu ya utawala wako wa kiungu.
Amen.
Amen.
I'm closing. I want to finish.
Ninamalizia
And so we'll just look very quickly at one last, it's just even one verse
na tuangalie kwa haraka, hata ni mstari mmoja tu
to point out another aspect of the life of Samuel.
ambayo itaelekeza jambo lingine katika maisha ya Samueli.
You can read 1 Samuel 12, verse 20 to 23.
Unaweza soma Samueli wa kwanza mstari wa 12, sura ya 12
Verse 20 to 23
mstari wa 20 hadi 23
at your own time.
kwa wakati wako.
But again, let me summarize.
Lakini pia nikiweka kwa ufupi,
Once again, the nation of Israel had departed from God.
mara nyingine Israeli walikuwa wametoka kwa mkono wa Bwana
And they came to Samuel
na wakaweza kumwendea Samueli
and said, "Pray for us."
na wakamwambia tuombee.
And Samuel told the people,
Na Samueli akawaambia wale watu, msiogope,
"Fear not. You have done all this wickedness,
umetenda maovu haya yote,
but don't turn aside from following God.
lakini msiweze kwenda kando kukosa kumfuata Mungu.
Serve the Lord with all your heart.
Mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu wote.
Turn not aside
Usiende kando
to vain things,
kwa mambo ambayo hayafai,
but turn back to God,
lakini mrejee Bwana,
because God will not forsake his people."
kwa sababu Bwana hatawaacha watu wake.
Amen.
Amen.
And he says something in verse 23.
Na anasema jambo katika mstari wa 23.
1 Samuel 12:23.
Samueli wa kwanza 12 mstari wa 23.
He says, "Moreover, as for me, God forbid that I should sin against the Lord in season to pray for you. But I will teach you the good and the right way."
Walakini mimi hasa nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka.
Samuel says,
Samueli anasema,
God forbid
walakini
that I should sin against the Lord
nisitende dhambi kwa Bwana
in season to pray for you.
kwa kukosa kuwaombea.
Samuel counted it as a sin
Samueli alihesabu kuwa ni dhambi
if he did not pray for the people he was leading.
ikiwa angekosa kuwaombea watu ambao walikuwa na hitaji.
Samuel had a burden for the people he was leading,
Samueli alikuwa na mzigo kwa wale watu ambao walikuwa akiwaongoza,
and he counted it as a sin
na ilihesabu kuwa ni dhambi
if he did not pray for them,
ikiwa hangewaombea
or if he ceased to pray for them.
ama ikiwa angekosa kuwaombea.
Amen.
Amen.
And that is a challenge to us ministers
Na hiyo ni changamoto kwa sisi wahudumu
and to us who lead.
na kwetu sisi ambao tunaongoza.
Do we count it as a sin
Je, tunaihesabu kuwa ni dhambi
if we don't pray for the people we are leading?
ikiwa hatuombei watu ambao tunaongoza?
Amen.
Amen.
I learned this from my bishop
Nilijifunza hili kutoka kwa askofu wangu
a long time ago.
muda ambao kitambo,
I don't know what problem I had, but I came to see my bishop.
Sijui ni shida gani nilikuwa nayo, lakini niliona maono.
I came to see Bishop.
Nilikuja kuona askofu
And he said,
na akasema,
"I'm going to pray for you."
"Nitakuombea wewe,"
And he said, it's a sin if I don't pray for you.
na akasema ni dhambi kama sitakuombea.
And he said, that's what Samuel said.
Na hivyo ndivyo jinsi vile Samueli alivyosema.
Bishop said, that's what Samuel said.
Bishop akasema hivyo ndivyo jinsi vile Samueli alisema.
And I thought I knew my Bible.
Na nikafikiria kwamba nina ufahamu kwa Biblia yangu,
And I thought I knew about Samuel.
na nikafikiria kwamba ninajua kuhusu Samueli,
But I had never heard anything like that.
lakini sikuwa na ufahamu wa hayo,
And so I didn't argue with my bishop.
na sikuweza kujibizana na askofu
Because again, remember us, we don't speak out against authority.
kwa sababu unajua sisi hatuneni kinyume na mamlaka.
But I said, hey, Bishop, are you sure?
Lakini nikajiuliza, hey, uko na uhakika
In my heart
ndani ya moyo wangu
that it is a sin, or Samuel considered it a sin
kwamba ni dhambi? Samueli aliichukulia kuwa ni dhambi
in season to pray for the people he was leading.
kuacha kuombea watu ambao walikuwa wanaongoza.
But sure enough, I went home, I opened my Bible, I looked, I researched,
Niliweza kufungua Biblia yangu nikafanya utafiti,
and there it was.
na ndiyo iko.
Samuel said, God forbid
Na Samueli akasema, lakini nitakuwa nimetenda dhambi kinyume chake Bwana
that I should sin against the Lord in season to pray for you.
kuacha kuwaombea ninyi.
Amen.
Amen.
So the word of God has spoken to us today.
Ni neno la Mungu limetunenea leo.
For anyone with a need,
Kwa yeyote ambaye ako na hitaji,
package your need
iweke sawasawa
with the need of God.
na hitaji lake Mungu.
Hannah packaged her need
Hana aliweza kuweka hitaji lake sawasawa
with the need of God.
na hitaji lake Mungu.
She wanted a son.
Alihitaji kuwa na kupata mwana.
God had a need
Mungu alikuwa na hitaji
for a prophet to restore Israel.
kwa nabii aweze kurejesha Israeli,
The two aligned.
na yote ikaweza kuwa sawasawa.
Hannah got her prayer answered.
Hana akaweza kujibiwa ombi lake.
For parents and Sunday school teachers,
Kwa wazazi na walimu wa shule ya Jumapili,
be alert, be very alert
muwe makini
to the call of God
kwa mwito wake Bwana
upon a young person's life.
juu ya huyo kijana, ya mtu mdogo maishani mwake.
One lesson we can learn from Samuel:
Somo moja tunaweza jifunza kutoka kwa Samueli.
age is not important.
Miaka haina haja.
God called Samuel as a young boy,
Mungu alimuita Samueli akiwa tu kijana mdogo,
between 8 to 12 years old,
kati ya miaka 8 hadi 12,
to begin to restore
ili aanze kurejesha
the decline or the decay of the nation of Israel.
kule kuoza kwa nchi ya Israeli.
And God is still calling today.
Na hata sasa Mungu anaita,
Who is going to reach the Gen Zs?
ni nani ambaye ataweza kufikia kizazi cha Gen Z
If not the Gen Zs?
ikiwa si Gen Z?
Who is going to reach the Gen Alphas?
Nani atafikia kizazi cha Alpha
If not the Alphas?
ikiwa si Alpha?
Who is going to reach the Betas?
Nani atafikia Betas kama si Beta?
If not the Betas? So even today, God is calling, just as he called Samuel.
Hata sasa Mungu anaita jinsi vile alivyomuita Samueli.
And so parents and Sunday school teachers,
Kwa hivyo wazazi na walimu wa shule ya Jumapili,
be alert for the call of God in a young person's life.
mmakinike kwa mwito wa Bwana kwa maisha ya huyo mtu mdogo.
Amen. And then for us in leadership,
Na kwetu sisi tulio katika uongozi,
and for you in any position of leadership,
na kwako wewe uko katika sehemu yote ya uongozi,
understand that godly leadership
elewa Utawala wa kiungu
is a covering.
ni ulinzi.
Godly leadership
Utawala wa kiungu
where of people who hear and obey the voice of God
kwa watu ambao wanasikia na kutii sauti ya Bwana ni ulinzi
is a protection for those who are led.
kwa wale unaoongoza.
Amen.
Amen.
And for all of us,
Na kwetu sisi wote,
one of the lessons we can learn from the book of Samuel or the character of Samuel
somo moja tunayoweza kuisoma katika tabia ya Samueli
is that God is still calling.
ni kwamba Mungu bado yu anaita,
And he's still calling young men and young women
na bado anaita vijana
to spread his word.
ili waweze kueneza neno lake.
And so in our dealings and in our interactions with young people,
Na kwetu sisi katika kuongea na vijana,
let us also acknowledge them
wacha tuwatambue
and acknowledge that they also have a call of God upon their lives.
na tutambue kwamba wako na mwito wa Bwana katika maisha yao.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
I know I've rushed at the end.
Najua nimekimbia hapa nikimalizia,
I've also taken a bit of time,
na bado pia nimechukua muda,
but I wanted to finish this series.
lakini nilikuwa nataka kumalizia hii series.
May God bless you in Jesus' name.
Mungu awabariki katika jina.